Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Katika utulivu wa baada ya mazishi ya hayati Raila Odinga, sauti moja ilivunja kimya hicho. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akizungumza katika mazishi kijijini mwake, na alizua mjadala mkali sana kwa maneno ambayo aliyasema kaonekana kuwa maneno ya uchokozi badala ya kuwa ya heshima, akitangaza kifo cha Raila kuwa mwamko mpya kwa jamii za Mlima Kenya. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Moraa, Kahiga hakuzua tu mjadala, alitikisa msingi wa kisiasa na kulazimika kujiuzulu kwenye uongozi wa baraza la magavana.
Siku moja baada ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, Mutahi Kahiga alisimama na kutangaza kifo cha Raila kuwa fursa nyingine ya jamii za Mlima Kenya kujiendeleza. Kwenye video hii iliyosambaa haraka kwenye mitandao ya kijamii, Kahiga alidai kuwa kifo cha Raila kilikuwa mpango wa Mungu kurejesha rasilimali za serikali kwa eneo la Mlima Kenya ambazo alidai zilikuwa zimeelekezwa kwa eneo la Nyanza.
Ngĩrwona nĩmũrona ti ũrĩa kũrabangĩtwo Ngai aroka na kĩũndũ rĩu kũchagagu ndĩrakĩona na ithuĩ tũtirarĩ na ũru na mũndũ no Ngai nĩatũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga inyuĩ tarĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke.
Baada ya video hii kusambazwa na kutafsiriwa, ghadhabu iliibuka miongoni mwa umma na wito wa Kahiga kujiuzulu kama makamu mwenyekiti wa baraza la magavana COG kusambaa, lakini kana kwamba alielewa hasara ya matamshi yake kisiasa.
I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors.
Dakika chache baadaye, mwenyekiti wa kitaifa wa ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alilaani hadharani kauli ya gavana Kahiga, akizitaja kuwa zisizo na utu na za kukosa heshima.
Politicians like Kahiga, who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death.
Aidha, baraza la magavana lilijitenga na kauli za Kahiga, wakisisitiza kuwa maoni yake ni ya kibinafsi na hayawakilishi msimamo wa baraza hilo.
We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. The Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council.
Mwisho wa siku, Kahiga alijikuta katika shimo la ghadhabu za umma na mtikiso wa kisiasa, huku kauli yake ikilaaniwa na wanasiasa kutoka pande zote.
A Kenyan who happens to be a Mgikuyu, I can tell you that culturally it is repugnant for you to speak ill of people who have passed on. And as a matter of fact, if you do so, there are certain rights that you need to undertake in order to avoid curses that may befall on you.
We have made it very clear that they were personal comments, and all of us have dissociated ourselves from those unfortunate, reckless, and insensitive comments which has portrayed him as a tribalist.
Tume ya Uwiano na Utangamano wamekashifu vikali matamshi ya gavana Kahiga, huku wakianzisha mchakato wa kumtaka gavana huyo kufika mbele yake kufafanua matamshi yake. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wa kitaifa walijitenga na Kahiga, wakimtaka kiongozi wa chama chake cha UDA Rais William Ruto kumkemea kwa kauli zisizo na utu wakati taifa likiomboleza.
Any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend, because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy.
Mwisho wa siku, kujiuzulu kwake hakukuwa tu kurudi nyuma kisiasa, bali ulikuwa ni kujishusha hadhi machoni pa umma. Vera Moraa, KTN.
Na Mahakama Kuu imesitisha utekelezwaji wa sheria ya matumizi mabaya.